سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wetu wa umma, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni mwendelezo wetu wa mada ya uchawi. Uchawi leo imekuwa shida, watu tunakosa amani, tunakosa raha kwa sababu ya wachawi. Inawezekana kumbe katika maisha yako ulikuwa hujamjua mchawi ni nani, tumekuelekeza. Ulikuwa hujamjua mwanga ni nani, tumekwambia. Na vipi wa wanga au hawa wachawi mavazi yao, tumekwambia. Mchawi anavaa kaniki nyeusi wakati anapokwenda kumroga mtu, lakini mwanga yeye huwa avai chochote, anakuwa uchi kama alivyozaliwa. Kazi yake kubwa huyu mwanga anachokifanya kuja kukuangia, na mwanga aingii ndani kwako. Wewe ukisikia leo mwanga kaingia ndani, basi huyo sio mwanga. Mwanga anakaa nje, kazi yake kuwanga tu katika nyumba yako. Amekuja kwenye pembe hii, amekuja kwenye dirisha hili, anaingia vipi nyumbani kwako? Anafikaje katika nyumba yako? Nyumba yako umetia geti, umetia CCTV kamera, nyumba yako umeweka ulinzi wa kila aina, lakini mwanga ataingia mpaka ndani, pia mchawi ataingia mpaka ndani. Nimesema mwanga yeye haingii ndani, anafanya vurugu zake nje, ndio juu utasikia kwenye bati ki, alafu kidume kinatembea ti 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 ti, ujue wewe mzee Rajabu Athmani amekuja kukuangia siku hiyo, utakoma. Lakini mwanga huyu mchawi anaingia vipi katika nyumba yako? Mchawi anaingia kwa njia ifuatayo katika nyumba yako, anatumia pembe ya nyumba yako. Kawaida nyumba ina pembe nne. Sasa huwa anatumia pembe moja ya upande wa kushoto, kwa sababu hawa wachawi wanaenda kushoto kushoto, mambo yao hawaendi kulia kama katika masala mazima ya Uislamu. Sasa mwanga huyu mchawi anaingia kupitia pembe ya upande wa kushoto. Anaingiaje? Tutakuja kukwambia siku inayofuata inshallah biidhnillahi alkarima. Usisahau kufuatilia vipindi vyetu hivi, taratibu zetu hizi, historia hii ya uchawi kwa kuandika tu Nusra Dua Online utatupata, na usisahau kubonyeza kikengele pale chekundu, inshallah kitatoka, utapata mada zote. Sisi ni Nusra Dua Center, tunapatikana Zanzibar, Bububu Mwanyanya, lakini Dar es Salaam pia tupo. Usisahau kuchukua hizo namba zinazopita hapo chini. Asante sana.
سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي